Karibu kwenye mfululizo huu wa mafundisho kuhusu prophetic ama unabii. Na mwanzoni tulianza na introduction, tukakuelekeza prophetic ni nini ama unabii ni nini, na mwanzoni tuliweka maana ya unabii, sawa. Tukasema mtu ambaye tunaweza tukamsema ni prophetic ama anahusika kwenye mambo ya kinabii ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo tulisoma mwanzo, pia tukajifunza ni aina gani ya watu ambao tunaweza tukawaweka kwenye kundi la prophetic ama watu ambao wapo kinabii tuliwaweka, na tulipata aina tatu za watu ambao tunaweka kwenye prophetic. Aina ya kwanza ya watu ni prophets by the office, yani mtu ambaye anafanya kazi kwenye ofisi ya kinabii, huyu ni prophetic. Aina ya pili ya nabii ni nabii ambaye ana karama ya unabii, the gift of prophecy. Aina ya pili ya prophetic people. Aina ya tatu ya prophetic people ni mtu ambaye ana shauku ya kuwa nabii au ana shauku ya kutabiri, kama ambavyo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mistari ya katikati pale anasema kwamba mnatakiwa kuzionea shauku karama za rohoni, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Kwa hiyo watu ambao wapo kwenye hizi aina tatu ndo watu ambao tunawazingatia kwamba ni prophetic. Lakini hatukuangalia sasa kwa wewe ambaye una shauku ya kuprofesai, hatuiangalii shauku peke yake tukakwambia wewe ni prophetic, ila kama unafanya vitu ambavyo vinafanywa na manabii kama kutabiri, basi tunaweza tukakuweka kwenye kundi la prophetic. Na leo tunaingia kwenye kujifunza kuhusiana na utajijuaje wewe kama upo kwenye hili kundi la kinabii. How to know that you are prophetic ndio kitu ambacho tunaenda kujifunza leo. Kwa hiyo kuna pointi kadhaa ambazo tutaenda kujifunza kuhusiana na prophetic, na unayajua maisha yako. I believe utajijua vizuri kwamba upo kwenye prophetic ama haupo kwenye prophetic. So unachohitajika ni kukaa na kusikiliza ili uweze kuelewa kwamba upo kwenye prophetic ama haupo kwenye prophetic. Na tunatumia neno la Mungu kuelekeza vitu ambavyo tunaelekeza. Hatuendi nje ya neno la Mungu, tunatumia Biblia kama kawaida. So pointi namba 1 ili kujijua kwamba wewe ni prophetic, nasema kwamba you love and you believe in the prophetic. Unapenda pia unaamini katika unabii. Nao tupo kwenye kipindi ambacho karama ya unabii ama huduma ya unabii imekuwa ikiface challenge nyingi sana, kwamba watu wengi wanakataa mambo ya kinabii, watu wengi wanapinga, madhehebu mengi yanapinga mambo ya kinabii. Kwa hiyo pamoja na hayo yote yanayoendelea, unaweza ukajiona mwenyewe kwamba unaamini katika prophetic, yani unaamini, yani akitokea nabii amekuja, wengine wanaweza wakamsema vibaya au wakafanyaje, lakini wewe moyoni mwako unaendelea kuamini prophets. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 19. Tasoma Bible. Nasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Kwa maana kama wangelikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. If wewe ni nabii ama wewe ni mtu wa kinabii, lazima utakaa kwenye prophetic, yaani utakuwa unapenda prophetic.
Kama unajikuta unachukia unabii au unawachukia manabii, maanake wewe haupo kwenye prophetic. Mtu wa kwenye huduma anapokosea au anapoenda vibaya, haimaanishi kwamba huduma alionayo ndio mbaya, ila ni mtu peke yake ndo ambaye amekosea kuendana na hiyo huduma. So kinachotakiwa kufanywa sio kumchukia mtu mwenye, yaani sio kuchukia huduma moja kwa moja, ila unatakiwa uchukie baadhi ya vitendo vinavyofanywa na mwenye huduma. So ni kweli unaweza usikubaliane na kila nabii, lakini utajikuta unapenda prophetic. Na ukisikia prophet anaongea mara nyingi unakuwa very excited, yaani unajisikia vizuri zaidi unapokuwa unamsikiliza prophet, unapokuwa unamsikiliza nabii anavyoongea, anavyohubiri, anavyofundisha, unajisikia vizuri sana ama unasikia kubarikiwa sana na prophetic people. Jambo la pili anasema you are constantly or frequently receiving testimony or feedback about what you have said and it came to pass. Mara nyingi unapokea mrejesho ama shuhuda za kwamba uliniambia kile kimetokea, kwamba kila kitu ambacho wewe unawaambia watu. Kuna wakati watu tunawafariji, kuna wakati tunawaambia Bwana kutakuwa na moja mbili tatu, kuna vitu vingi tunaongea. Katika maongezi ya kawaida unapokea sana information kwamba kuna siku uliniambia kitu fulani na kimetokea kweli, ama katika huduma ulishawahi kuongea kitu ama ushawahi kutabiri kitu na kikatokea. Watu wanakuletea nini? Wanakuletea feedback kwamba ulisema hiki kitu kitatokea na kimetokea. Kwa hiyo watu wanajisikia vizuri zaidi kukupa wewe feedback. Ukuta unapokea feedback nyingi kwamba ulisema kitu na kimetokea, you are in the prophetic. Ukisoma kitabu cha Marko 11:21 anasema Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini uliolaani umenyauka. Hapa alikuwa ana confirm kitu ambacho kilishatabiriwa mwanzo. Yesu alipita akauona mtini ambao ulikuwa unavutia vizuri, hauna matunda. Alivyokaribia hakuona matunda, akaulaani ule mti. Sasa wakati mwingine ambapo alikuwa anapita lile eneo na watumishi wake, Petro akakumbuka kwamba huu mti Rabi ama Yesu Kristo aliulaani, na baada ya kuulaani wanaona kabisa kwamba huu mti umenyauka. Kwa hiyo wanampa feedback. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama upo kwenye prophetic, tunaamini utapokea feedback nyingi, na watu huwa wanapenda kukupa feedback kwamba you said this and it came to pass, umesema na imetokea. Kitu kingine ni kwamba you experience deja vu. Una experience ama kuna hii hali ambayo unajikuta upo inaitwa deja vu. Sijapata maana ya Kiswahili ya deja vu. Deja vu ni hali ambayo unaweza ukawa unaongea na mtu, kuna kitu akakiongea, ni kweli anakiongea kwa mara ya kwanza kabisa kwako, lakini wewe kwenye akili yako unahisi kwamba ushawahi kusikia kitu cha namna hiyo, ama location, unaweza ukawa umeenda sehemu ni kwa mara ya kwanza kabisa unaenda, lakini wewe ndani unahisi kama nishawahi kuwepo hapa. Hiyo inaitwa deja vu. Ama tukio linatokea, ni tukio la ghafla ama ajali ama chochote kinatokea, unavyokiona kile kitu kwenye akili yako unakuwa kama ulishawahi kukiona mwanzo na umekiona tena kwa mara ya pili. Hii ni deja vu. Kuna wakati unaweza ukakutana na mtu ni mgeni kabisa machoni pako, lakini ukahisi kama umeshawahi kumuona somewhere, lakini ni reality hujawahi kumuona popote. Hii ndiyo tunaita deja vu. Na deja vu inatokea kwa nini? Kwa sababu prophetic people ni watu wa kiroho, ni watu wa rohoni sana. Kwa hiyo mara nyingi katika ulimwengu wa roho mtu unaweza ukawa umefika mahali ukiwa unapaombea, that is deja vu. Kwa hiyo Una experience kitu kama hicho. Ukikuta una experience deja vu, wewe ni prophetic.